Naongea mambo ya Kenya, siongei mambo ya Somalia, hapa Kenya, Garissa. Wewe unakulanga kila siku, unaweza kutembea tu hata usiku na unaenda unafika mahali unaenda. You've taken them for granted. Umechukulia vitu kuwa mzaha. Acknowledge God in everything ambayo anafanya katika maisha. Rudi kwa Mungu, utambue ya kwamba Baba, ninajua ni wewe. Neema hii niko nayo. Mtu mwingine alisema, aliimba akasema, umenipendelea, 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 neema hii. Anahesabu vitu nyingi, anasema ni Mungu tu amenipendelea. Praise the name of the living God. Naenda kumaliza. Ukisoma hapo mwisho verse 12 inasema, Jesus said unto them, come and dine. None of the disciples does ask him, who art thou? Knowing that it was the Lord. Jesus then comes and takes the bread and gives them, and fish likewise. He welcomed them, aliwakaribisha to dine with him. And that's where I want to end it. Jesus is welcoming you to come and dine with him. Kukuja kukula pamoja naye. Inasema katika Ufunuo wa Yohana 3 mstari wake wa 20. Biblia inasema, tazama nimesimama mlangoni ninabisha. Mtu yeyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani yake na nitakula naye, naye atakula nami. Baba anakualika kwa meza yake ili ukaweze kukula pamoja naye. Hawezi ukakula meza moja na Yesu na ukakula meza pamoja pia na mashetani. Hawezi ukakula meza mbili. Anakualika Yesu ukule kwa meza yake. Hawezi kula kwa meza ya Yesu na ukabaki vile ulikuwa. Hawezi ukakula kwa hiyo meza na magonjwa yakakosa kuondoka, laana zikakosa kuvunjika, mizimu ikakosa kutoka. Nimekuja nikutangazie na neema ya Bwana ikushukie leo, na Bwana akufungue kutoka kwa kona yoyote ambayo umefungiwa. Whatever has been binding you, may you be loosed today in the name of Jesus Christ. And I feel like praying for somebody that may God lead you where your blessing is in the name of Jesus Christ, and that may God work it something in your life ambayo itasababisha macho yako yakafunguliwe na ukaweze kutambua ya kwamba it is God. May God lead you even to your destiny in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Tusimame kwa miguu zetu. Sijui kuna watu hapo wametafuta kazi, kuna watu hapo wamejaribu biashara tofauti. Kuna mama nilikuwa naongea naye juzi kwa simu, hata simujui, sijui nani alimpa namba yangu, akawa ananiambia amejaribu biashara mingi, hata amekopa maloni, amejaribu biashara, lakini hakuna biashara ambayo imewahi kufanikiwa. Anawekanga biashara, anaweka loan, inaenda, ikienda kumaliza mwaka inaisha, anaingia kwa madeni tena. Sasa ako na madeni mingi, amejaribu biashara mingi, lakini bado hajawahi kufanikiwa. It is my prayer, wewe ambaye unanisikiliza, Mungu akaongoze hatua za miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe unatafuta kazi, kuna mahali kazi yako iko, lakini kwa sababu haujaongozwa mahali kazi yako iko, unashinda ukizunguka hapa na pale na wapi. May God lead You today, where your job is, where your blessing is. And let me release this anointing upon somebody that is in this house, that your destiny will locate you in the name of Jesus. That the Spirit of God is coming upon you, and where you go, you will meet your fish in the name of Jesus Christ. Ni Yesu ambaye ameshika hatima ya kila mmoja, na ndio maana wakati walifika kwa mpaka wakaulizwa pesa ya kodi, akamwambia Pita, enda mtoni ukatoe samaki ya kwanza ile ambayo utashika, fungua kwa mdomo yake utapata pesa. Kwa Mungu nimetumwa nikwambie, ni yeye anajua mahali pesa yako iko, ni yeye anajua mahali vitu vyako viko. Si leo macho yako yafunguliwe, si leo hatua zako ziongozwe na yeye, ya kwamba hautakosa chakula. Mnaotafuta pesa, mnaotafuta kazi, mnaotafuta huduma, mnaotafuta vitu mbalimbali, mnaotafuta wachumba, nimekuja na nikutangazie ya kwamba may God lead your steps. May God go ahead of you, because ni Mungu anajua mchumba wako ako wapi. Wale ambao wataoa na kuolewa ndani ya nyumba hii, Mungu akusaidie, usiende na macho, kwa sababu macho itakudanganya. Macho inajua kudanganya. My young girls and boys in this house, macho inajua kudanganya. Unajua nyinyi mnaangalianga sura, mnaangalianga hapa, lakini Mungu anaangalianga hapa. God looks at the heart. Mwaona mtu ana sura nzuri lakini roho ni shetani. Sura kweli ni nzuri, mwili imeumbwa vizuri, lakini the heart ni ndugu ama ni dada ya shetani. Usiende na macho. Wale ambao mnataka kuolewa na wale mnataka kuoa, go on your knees. Ikasema maandiko, mke mwema hutoka wapi? Na mume mwema anatoka wapi? Enda kwa magoti. Eh? My daughters and my sons, enda kwa magoti. Na mahali Mungu atakuelekeza enda huko. Hata kama unaelekezwa kwa mtoto ambaye amepinda mdomo, enda hapo. Usianze kuuliza Mungu maswali sasa, mwene huyu abantu na bandole mbwena nini chenisi. Enda wakuone. Wewe unataka watu wakuone? Eh? Nataka watu waone. Mke ni wako ama ni wa kanisa? Wapendwa, mke ni wako ama ni wa kanisa? The church has no business with your wife. Your wife is your wife, Morris. Mke ni wako, si wa kanisa. Sasa usitafute mwenye atafurahisha kanisa. Sisi tutapokea chochote kile utatuletea, tutawabariki. Praise the name of the living God. Mume si wa kanisa, ni wako. Si wa mama yako, si wa baba yako, ni wako. Enda mahali Mungu anakuelekeza. Kuna wale walienda na macho kuona, leo hivi wanalilia chooni. They are crying. They went for tall, dark, handsome with the money. Leo hivi anavumilianga. Kuna wale ndugu wenye waliangalia mizigo zile imebebwa, waliangalia sura, waliangalia nini. Leo hivi wafuate tu pole pole. Akiwa honest atakwambia. You know there are some brothers that are very honest. Others are not honest. Lakini mimi huwa nawaambia aliyechagua hiyo mzigo nani? Si ni wewe? Vumilia nayo. Sikuje kutuletea hapa pastor tuombee tuachane, sitaomba hiyo. Naomba akae kabisa, hata ukifukuza asiende. Aliyechagua nani? Eh? Pastor alikuchagulia? Kaa nayo ikusumbue kabisa, ndio ufundishange wengine bwana. Usimesi ile mesi nilimesi. Fundishanga wengine. Kaa na hiyo mwiba katika mwili. Na hata akienda nikijua ameenda, mimi ndio nitaenda kutafuta nikurudishie. Bwana asifiwe. Usiende na macho. May God lead and direct you. Na niliambiwa my daughters here, ukikutana na kamutu niletee kwanza. Nikapige scanning ya anga. Uleta rota ya korra bolwa lekere baira. Usiwahi sikia hiyo. Eh? Rose unanisikia? Mundu ya mulolera bwo. Kalete kwanza, kitu ya kwanza.
Mwambie nimeokoka. Mwambie nimeokoka, ninapenda Yesu. Are you born again? In fact, qualification number one, my daughters, kwa kama mwanaume hata kama ana gari, qualification number one before useme yes, muulize umeokoka. Kama answer ni no, ama akwambie we kuja nitaokoka tu. Hiyo huyo nitaokoka tu, toroka mbio. It's a red flag. Ati nitaokoka tu. Ukinikubali tu nitaokoka. You know these men are liars and con men. Anakwambianga ukinikubali tu nitaokoka, hata nitaenda kanisa yako. Sasa anakuja ni mkora, inajificha pale nyuma. Ikisha kuweka boksi nyumbani, hautaiona hapo tena. Itakutesa. Itakutesa. It is my prayer. It is my prayer. May God direct you. May God lead you. Do not allow your eyes to direct you. For the Bible says we do not go by sight, but we go by faith. Hatuenandi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Wacha imani kuongoze, kwa sababu imani ina macho ambayo inaona vitu ambavyo wewe huwezi kuona. Mungu akuongoze mahali kuna vitu vyako. Vile aliongoza hao wanafunzi wake wakati walikuwa wametafuta samaki usiku wote hawapati, lakini asubuhi aliongea neno moja tu, put on your right. Akajua hapo ndipo kile wanatafuta kiko. Si kuna watu kwa nyumba hii kuna vitu wanatafuta? Si kuna kitu unatafuta katika maisha haya? It is on the right hand. Anasema neno moja tu na litakupatia haja ya moyo wako. Ninaomba watu wakitoka ndani ya nyumba hii, uende ukutane na haja ya moyo wako, mtu wa Mungu. May you go and meet the desire of your heart in the name of Jesus Christ. Watu wakukusaidia, wakupigie simu, wakutafute, wasumbuliwe mahali wako kwa tamko la Mungu in the name of Jesus. Wiki ambayo inaisha, kuna brother alinitumia 500 kwa simu yangu. Huyo brother simjui. Sasa mimi nilifikiria Pastor Salome ni wrong number. Nikakawia kidogo, nikangoja nione atapiga simu ama hatapiga. Kitu ikaniambia nimpigie simu nimwambie. Nikaona sasa naweza mpigia na ni wrong number, niwe nimemwonyesha amenitumia pesa. Nikakaa na hiyo pesa sikutumia. Nikakaa mpaka kesho yake asubuhi. Nikaona hapana, wacha nipige simu nimwambie kuna pesa umetuma kwa simu yangu na sikujui. Sasa wakati nilimpigia simu, yeye ndiye alianza kusema, Pastor, Bwana asifiwe. Amen. Sasa kabla niseme, ametuma pesa, akaniambia nilikuwekea kachai hapo, uliona? Nikamwambia niliona. Sasa nikamuuliza nani nani tafadhali? Akaniambia jina hata sijui. Akaniambia Pastor, nitakuja kanisani utaniona. Sasa hata simjui na hajakuja. Mimi nikakula pesa. Bwana Yesu asifiwe. I ate the money. Kwa sababu nimejua sasa si ya wizi. Ninajaribu kumaanisha nini? I'm not bragging before you. Najaribu kumaanisha nini? Ni Mungu anajua mahali vitu vyako viko. Na hata kama viko na watu ambao hawakujui, hao watu wakutafute ili wakusaidie katika jina la Yesu. Ninakuombea mtu wa Mungu ya kwamba mahali vitu vyako viko, mahali baraka yako iko, Bwana akaitafute, Bwana akavuruke, Bwana akasumbue ili kwamba uvipate katika jina la Yesu. Na ukishavipata usije ukamsahau Mungu, kwa sababu ni Mungu anakupatia. Whatever we have, we didn't give it to ourselves. Hatukujipatia, hatukujifanya vile tuko. I am a pastor because God made me to be one. I am here because God has caused me to be here. I have a family because God has given me that family. There are people that are better than me. They don't have families. They are suffering. Lakini angalia, angalia vile Mungu amenipatia. Angalia, angalia hii. Angalia tu. Najua hawezi kupendeza wewe, mimi alinipendeza. Na sitaki akupendeze, usijaribu. Angalia tu hii mali jamani. God has blessed me. Angalia kijana kama huyu.
Nahubiri tu akinigonga kamera polepole. It is God that has blessed me. Praise the name of the living God. It is God. How can I brag over that? Angalia nyinyi mmepita makanisa ngapi? That lady ametoka Chavakali. Ni nini ameona hapa? Surely. Ni nini? All the way from Chavakali ni makanisa ngapi? Over 100. She's here. Hakuna mtu hapa hajapita kanisa akikuja, huyu ametoka Scott, huyu ametoka kule. Watu wametoka. It is God that has caused you to be here. Precious people, I don't take this for granted. Si ati mimi ni bora kuliko mapasta wale umepita. I'm not better than the pastors, other churches. Zingine hata ziko zimejengwa vizuri, ukiingia ni kama uko heaven. Lakini angalia umekuja kwa matambara hii. Hii mabati, na ninakukalisha kanisani mpaka saa 8. Na uendi. It is God. Wapendwa, ni Mungu. Atakapokutendea, ninakukumbusha usimsahau Mungu. Don't forget God. Nataka tuombe. Mimi wakati mwingine ninapokumbuka matendo ya Mungu, wakati mwingine huwa nakaa chini, nakaa kama mgonjwa, nalia tu, nashukuru Mungu. Laban, I don't deserve this, neither was it my right to have you as my member in this church. It is the grace of God. It is the power of God. It is a doing of God. Ninaomba Mungu akushangaze. It is my prayer and it's a genuine prayer from my heart. Mungu akushangaze na kitu ambacho hata mtu akijaribu kukutoa kwa Mungu, ukiangalia utarudi kwa huyo Mungu mbio. May God do something in your life. Something that you didn't deserve. There is a brother tulikuwa tunaomba naye Nairobi. Alikuwa ameoa wanawake zaidi ya 7 wakienda. Ni kweli kama kuna sura inaitangwa nzuri, huyu brother hana. Alafu ni mfupi kama mimi. Mimi sijui kama ni mfupi. It's short. Alafu ana sura ile wanaitanga personal. Na hana pesa tena. Najua sasa kama uko hivyo na ukuwe na pesa inakuongezanga point. Lakini kama huna tena mpaka pesa. Sasa inakuwa shida imeingia jamani. So, but I loved one thing about this brother. Kama kuna kitu moja tu ya kutamani na huyo brother, zeal yake na Mungu. He loves God. He loves God. Na akajitoa, ni kama some of my sons wamejitoa, wanakujanga hapa, wanalala Sunday, Saturday hapo wanakesha wakiomba mpaka asubuhi hapa. Yes, some of my sons, they have just taken that initiative. Si kuwaambia, si kuwatuma, sijawalazimisha. They have just given themselves. That brother alikuwa hivyo. Saturday yako kanisani analala hapa, anaomba tu. Hata pastor alikujanga kugundua baadaye, kumbe kuna mtu analalanga church. Ili hata mimi nimegundua tu juzi, kuna watu wanalalanga hapa. So this brother, God surprised him. Ambia jirani yako Mungu alimshangaza. There was a very beautiful lady. Msichana mrembo. Ukisikia mtu akisema mrembo, ujue. A very beautiful lady. Na kalikuwa intercessor. Kasichana kanaomba mpaka unasikia anga imebadilika. Na ni Mungu alienda kukaambia, ni Mungu alikaambia kale kama msichana. Ka intercessor very sharp. Akakadirect kwa ule jamaa. They are married. Na kuna mabrother walikuwa wamejaribu kurusharusha midomo huko, mabrother wazuri tu kanisani, lakini wakawa wameshindwa. Sasa walikuwa wanashangaa ukuya hekuno, ukuya hekuno kwa lobere mwene.